Habari za wakati huu tena, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri huko Riyadh nchini Saudi Arabia. Mimi ni Ramadhani Fupi. Marekani na Urusi zimekubaliana kurudisha na kuendeleza ushirikiano wao wa kidiplomasia baada ya nchi hizo kutokuwa katika hali nzuri ya kidiplomasia kwa miaka michache iliyopita, hasa katika kipindi cha utawala wa Joe Biden wa Marekani. Hayo yamesemwa na waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari kuelezea makubaliano waliofikia baina ya pande hizo mbili wakati wa mazungumzo yaliyohusisha wajumbe kutoka Marekani na Urusi yaliyofanyika huko Riyadh, Saudi Arabia kuanzia Februari 18. Mazungumzo hayo yalihusu kujadili namna ya kurudisha uhusiano wa kidiplomasia baina ya Marekani na Urusi, pia kuangalia namna ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Mazungumzo hayo yaliyohusisha wajumbe kutoka pande mbili, Urusi na Marekani, yamefanyika kwa lengo la kufuatilia mazungumzo yaliyofanyika kwa njia ya simu kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Marekani Donald Trump. Pia yalihusisha kuandaa mazingira ya kuwakaribisha wakuu hao wa nchi, Bwana Trump na mwenzake Putin, kufanya mazungumzo yao yatakayoangazia suala la kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, pia kurudisha uhusiano na ushirikiano baina ya Urusi na Marekani. Mazungumzo ya wajumbe hao yalifanyika bila kuihusisha nchi ya Ukraine wala viongozi wa Umoja wa Ulaya, hali iliyozua lawama na sintofahamu kutoka mataifa ya Ulaya wakidai kuwa kilichofanywa wakati huu na Bwana Trump ni dharau kwa upande wao, kwani na wao walipaswa kuwepo katika mazungumzo hayo. Wachambuzi wa siasa wanasema kwamba kitendo cha Trump kutoishirikisha Ukraine na mataifa ya Ulaya katika mazungumzo hayo ni kwa sababu ya kile anachotaka Bwana Trump kumaliza kabisa vita kati ya Urusi na Ukraine. Wachambuzi hao wameenda mbali zaidi na kusema kuwa Trump anataka kulipwa fidia ya mabilioni ya pesa kutoka Ukraine, fedha ambazo zilitumika wakati wa utawala wa Joe Biden ikiwa kama sehemu ya msaada au ufadhili wa kijeshi kutoka Marekani kwenda Ukraine. Ndio maana hakuwashirikisha Ukraine wala nchi za Umoja wa Ulaya. Kutokana na hali hiyo, wachambuzi wa siasa wanasema kuwa huenda ikamlazimu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kukubaliana na matakwa ya Trump ya kumaliza vita kati yake na Urusi. Serikali ya Donald Trump imesema kuwa Rais Trump ameshindwa kuwashirikisha viongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya na Ukraine kwa sababu nchi hizo zilikuwa kipaumbele kuchochea mzozo na kuendeleza vita kati ya Urusi na Ukraine na kushindwa kabisa kusitisha vita hivyo. Wakati hayo yakiendelea, wanachama wa Umoja wa Ulaya wamepanga mipango yao binafsi ya kuweza kuvuruga makubaliano ya serikali ya Marekani na Urusi ya kusitisha vita vya Urusi na Ukraine. Wakati mazungumzo ya Marekani na Urusi yakilenga kumaliza vita vya Urusi na Ukraine, wao wanachama wa nchi za Umoja wa Ulaya wanapanga uwezekano wa kuunda kifurushi cha msaada kwa Ukraine ili kuisaidia nchi hiyo kuendeleza vita na Urusi. Hii ni kulingana na ripoti iliyotolewa na shirika la habari la Poland la PAP. Ripoti hiyo pia inaeleza kuwa miongoni mwa vyanzo vya kukusanya fedha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine ni pamoja na mali za Urusi zilizochukuliwa na mataifa hayo wakati wa utawala wa Joe Biden. Ingawa wanachama hao wamekubaliana kuendeleza ufadhili kwa Ukraine, lakini wamekubaliana kuwa kwa sasa ni hiari tu ya taifa lolote kuchangia katika ufadhili, huku lengo la ufadhili huo ni kuiwezesha Ukraine kuendeleza mapigano ili kurejesha ardhi yao ambayo kwa sasa ipo chini ya Urusi. Kwa upande wa serikali ya Urusi imelaani kitendo cha mataifa ya Magharibi kufungia mali zake, ambapo Moscow imesema hii italeta mfano mbaya ulimwenguni. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri kwa wakati huu, ambapo tayari mazungumzo ya wajumbe kutoka pande mbili, Urusi na Marekani, na sasa kinachosubiriwa ni mazungumzo baina ya wakuu wa nchi hizo mbili, Urusi na Ukraine, ili kuona na wao watakubalianaje kuhusu vita vya Urusi na Ukraine, pia namna ya kurudisha uhusiano wa kidiplomasia baina yao. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa. Mimi ni Ramadhani Fupi.